Amen. Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Na useme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu wa mbinguni akutende mema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika ibada ya siku ya leo ukamwone Mungu mkubwa katika maisha yako na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Ikiwa ni siku ya Sunday ya pili ya mwaka mpya wa 2026. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwaka bado ni mbichi. Haleluya.
Amen.
Uko na neema na uko na kibali ya kuzidi kutangaza mamlaka na ukuu wa Bwana katika maisha yako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
You might be seated for a while and may God bless you. Unaweza keti chini tu kidogo na Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu tunakupenda.
Bwana Yesu tunakupenda.
Na useme amen.
Amen.
Daudi anasema nilifurahia waliponiambia na twende katika nyumba lake Mwenyezi Mungu. Ni kwa kuwa Daudi alijua katika nyumba la Bwana kunazo baraka.
Yes.
Haleluya. Daudi alijua katika nyumba la Bwana kunapatikana uzima.
Amen. Ndio.
Daudi alijua katika nyumba la Bwana kunapatikana amani. Kwa hivyo kila wakati alipojipata katika nyumba la Bwana, Daudi alikuwa anatabasamu na kufurahia.
Ndio. Yes. Ndio.
Daudi alikuwa anamtukuza na kumkiri Jehova. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hivyo wakati wowote unapojipata katika nyumba la Bwana, unastahili kuwa na kutabasamu na kufurahia.
Ndio. Yes.
Maana ukiwa katika nyumba la Bwana kwa mahali panapostahili, kwa wakati unaostahili katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
When you are in the house of the Lord, uko mahali kuna uko na mahali kunapatikana amani, uko mahali panapatikana baraka, uko na mahali panapatikana ushindi, uko na mahali kunapatikana kunawiri, kunapatikana kuendelea, kunapatikana utukufu wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo ustahili kujuta ukiwa ndani ya nyumba la Bwana.
Yes. Ndio.
Daudi akasema nilifurahia waliponiambia na twende katika nyumba lake Mwenyezi.
Ndio. Yes.
Maana alijua akiwa katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, Daudi alijua hata hangaika wala kuonewa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maadui hawatampata akiwa katika nyumba la Bwana, manake Bwana atamficha, manake Jehova atamchunga, manake Jehova atamchukulia, manake Jehova atamuendesha, manake Jehova atamlinda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi akafurahia manake alikuwa ndani ya nyumba la Bwana.
Yes.
Siku ya leo furahia ukiwa ndani ya nyumba la Bwana, manake uko mahali panapostahili wakati unaostahili, ukiwa katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena, na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende.
Kwenye kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 25 kufika mahali pale mstari wa 27, naenda kusoma mistari mitatu peke yake tu, na Mungu wa mbinguni atakuwa ameachilia anga jipya na mbingu jipya. Mungu atakuwa ameachilia mama katika maisha yako.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Mungu anaenda kuachilia mema katika maisha yako.
Amen.
Mungu anaenda kuachilia anga jipya na mbingu jipya. Na wakati anga jipya na mbingu jipya zinashuka, ile anga ya kale inaondoka, ile mbingu ya kwanza inaondoka, nchi ya kwanza inaondoka, yenye ilikuwa na mahangaiko na mateseko na masumbuko, yenye ilikuwa na kilio ndani yake, yenye ilikuwa na umaskini na ufukara, yenye ilikuwa na kuona na kudharauliwa, yenye ilikuwa na magonjwa ndani yake, hiyo anga inakuondokea, unapokea anga jipya yenye inabeba baraka za Bwana, yenye inabeba uzima wa Bwana, yenye inabeba kibali cha Bwana, yenye inabeba utukufu wa Bwana, yenye inabeba uwezo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende. Wakati ule Yesu akajibu akasema,
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba,
nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Bwana wa mbingu na nchi,
kwa kuwa mambo hayo uliwaficha wenye hekima na akili,
kwa kuwa mambo hayo umewaficha wenye hekima na akili,
ukawafunulia watoto wachanga.
ukawafunulia watoto wachanga.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ulivyopendezwa mbele zako.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ulivyopendezwa mbele zako.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu,
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba,
wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana ampenda
wala hakuna amjuaye Baba ila Bwana. Na yeyote mwana anampenda Umfunulia na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
kumfunulia. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Maneno haya Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Haleluya.
Amen.
Wakati mahali pale walipokuwa wakistaajabu kwa ajili ya yale mambo Yesu alikuwa akitenda wakati alikuwa akifanya kazi yake. Haleluya.
Amen.
Watu wengi mahali pale walikuwa ni wasomi, walikuwa na maarifa, walikuwa na mali mingi na walikuwa na vitu mingi, lakini ile hekima ilikuwa na Yesu akifanya kazi ya Bwana haikupatikana kwa wale watu wa dunia. Kwanza apewe sifa.
Amen.
Miujiza mikubwa mahali pale katendeka na ishara kubwa mahali pale zikaonekana. Kwanza apewe sifa.
Amen.
Sasa Yesu akasimama mbele ya makutano na mbele ya wanafunzi wake akawa akimshukuru Baba yake ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Manake mambo ya siri ya ufalme wa mbinguni, mambo kuhusiana na baraka zake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes.
Mungu alikuwa amewaficha wenye hekima na wenye maarifa.
Ndio.
Wale watu walikuwa ni matajiri, wale watu walikuwa na magari, wale watu walikuwa na maploti, walikuwa na maufalme, lakini hawakuwa na siri za ufalme wa mbinguni, walikuwa na siri za hapa duniani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na Yesu akasema mambo hapa duniani huanga yanaishia hapa duniani, lakini waliounganika na ufalme wa mbinguni watakuwa na baraka mahali hapa duniani, na baada ya mahali hapa duniani wataenda kurithi uzima wa milele.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Oh my God, oh my Father.
Yes.
Yesu akawaficha wenye hekima mambo ya mbinguni, lakini wale watoto wadogo, wale watoto wenye wana dhambi, wenye mali makosa, wenye mahali pale wana kiburi, Bwana Yesu apewe sifa, wenye wana majivuno ndani yao, wenye wanajua kunyenyekea, wanajua kubeba upendo, wanajua kukaa kwa umoja, wanajua kukaa kwa upendo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu akawafunulia mambo ya siri ya mbinguni, akawafunulia baraka za moja mbinguni.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zile zilikuwa zimefichwa watu wa dunia.
Ndio.
Tukiwa katika ibada ya siku ya leo, Mungu na akufunulia mambo makubwa ni kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Amen.
Mungu akafunua mambo makubwa ni kwa ajili ya nyumba lako, ni kwa ajili ya huduma lako, ni kwa ajili ya kanisa lake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nataka kukufunulia yakapate kutimia, yakapate kutendeka na yakapate kuwa ni yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Bwana akufunulia mambo makubwa katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaliyokuwa mahali pale yamefichwa sirini, wacha Bwana siku ya leo akapata kufunua katika anga yako, akafunua katika njia zako, afunua katika maisha yako, afunua katika nyumba lako, maanake Jehova yuakupenda.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na yale Bwana anaenda kufunua katika maisha yako siku ya leo, na kuombea Bwana akapate kuyatimiza, Bwana akapate kuyatenda, Bwana akapate kuyafanikisha, yakapate kuwa ni yako, na ukapate kuyatawala, na ukapate kuyamiliki kuanzia siku ya leo mpaka mwisho wa dahari.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Yale mambo mazuri yakafichwa wenye hekima.
Ndio.
Maanake tumeambiwa kana kwamba kunaye mahali pale alikuwa anaitwa Farao, alikuwa na mfalme katika taifa la Misri.
Yes. Ndio. Yes.
Mahali pale akawa na ndoto, ile ndoto mahali pale hakuielewa, yeye ndoto mahali pale akaifichwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiku kucha mahali pale Farao akahangaika, akawa mahali pale akiteseka, akawa mahali pale amekosa amani, akakosa utulivu mahali pale, maanake ndoto mahali pale ilikuwa na mambo makubwa ndani yake, lakini Farao mahali pale akafichwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Farao mahali pale hakuelewa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Farao alikuwa na masomo, Farao alikuwa na hekima, Farao mahali pale alikuwa na magari, alikuwa na mali, alikuwa na mambo makubwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Alikuwa anatawala taifa la Israeli ya Misri, lakini mahali pale akafichwa yale mambo ambayo Mungu alikuwa anafichulia watu wake ni kwa ajili ya siku za usoni.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na wakati mahali pale alifadhaika na kuhangaika, haleluya, kukawa na kijana mdogo alikuwa mahali pale gerezani, alikuwa mahali pale amefichwa, lakini ndani yake mahali pale alikuwa na Mungu, alikuwa anajua Mungu wa Israeli, alikuwa mahali pale anaabudu Jehova, lakini Farao hakuwa na wakati wa kumwabudu Bwana.
Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Yusufu mahali pale akiwa gerezani, Roho wa Bwana akawa juu yake, Roho wa Bwana akawa ndani yake, akawa na hekima ya mbinguni.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akapokea uwezo na nguvu ya kutafsiri ndoto za watu, na mahali pale akatafsiria watu ndoto, mahali pale zikatendeka, mahali pale zikatimia.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walipotoka mahali pale gerezani, yule mmoja mahali pale akarejeshewa kazi yake, yule mwingine mahali pale akauliwa.
Yes. Ndio. Yes.
Wakati yule aliyerejeshewa kazi yake alikuwa anafanya kazi katika nyumba la Farao, ama katika ikulu ya Farao.
Ndio. Yes. Ndio.
Mahali pale akaona vile Farao alikuwa anahangaika, vile Farao alikuwa anateseka, akaenda karibu na Farao akamwambia, wacha kuteseka, wacha kufadhaika, kuna kijana kule Gerezani alitafsiri ndoto zetu na zikatimia mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake roho ya Bwana iko juu yake, roho ya Bwana inatembea na yeye, anatumia nguvu za Jehova.
Yes. Ndio.
O, Farao akaficha mambo ya sirini.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno likasema wakati alipomtaja Farao kwa Farao Yusufu, haleluya.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Farao akasema ni pale hatutakaa, mtu amwendee kule gerezani.
Ndio. Yes.
Nasema mtu amwendee kule gerezani.
Ndio.
Yule kijana akaendewa kule gerezani, akafunguliwa mahali pale gerezani.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo tukapokea kibali mbele za Bwana.
Yes. Amen.
Tukiwa na mtu mahali katika mambo makubwa, ataenda kutaja jina lako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Nasema kupatikane mtu siku ya leo ataenda kutaja majina yako mbele ya watu wakubwa na wakliwa upate kupokea promotion, ukainuliwa katika anga ingine, katika anga ya baraka, katika anga ya ushindi, katika anga ya kunawiri, katika anga ya kuendelea, katika anga ya uzima, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake kijana alikuwa Bwana ndani yake, yule Roho wa Bwana akamsaidia, akampa hekima ya mbinguni, akampa mamlaka ya mbinguni, akatafsiri ndoto ya Farao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndoto ya Farao mahali pale katimia, yule kijana akapokea kibali zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati unapotembea katika neema ya Bwana ama katika ufalme wa Bwana, ukiwa umeunganika na nguvu za Bwana, ukiwa umeunganika na neema ya Bwana, Bwana atakubali kuhangaika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Jehova atakubali wakufa katika dhambi.
Ndio.
Jehova atakubali mahali pale kufia gerezani, au atakufia mahali pale kwa magonjwa.
Yes. Ndio.
Mtu atatumana katika anga yako ili akapate kuokoa maisha yako, ili akapate kuokoa nyumba lako, ili akaokoe huduma lako, ili akaokoe watoto wako, ili akachukulia masomo yako, ukapate kuona kufaulu, ukapate kuona kuendelea, ukapate kuona baraka ambazo ni baraka za milele.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Au sema na Yesu asiye na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Huyu kijana akiwa mahali pale gerezani, bado hakuwa amemwacha Jehova.
Yes. Ndio.
Alikuwa mahali pale amejikonekta, maanake alikuwa ameweka katika anga ya maombi, katika anga njia za Jehova, katika kumpendeza Bwana, naye Roho wa Bwana akaa ndani yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema Roho wa Bwana akaa ndani ya Yusufu, nasema Roho wa Jehova akaa ndani yake, naye Yusufu akapokea favor, Yusufu akapokea kibali.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Nasema Yusufu akapokea kibali, na kwa kuwa Roho wa Bwana alikuwa ndani yake.
Yes. Yes.
Oh my God, oh my Father, Mungu akakubali Yusufu akae mahali pale gerezani, kukatumana pale pale gerezani, kupitia kwa onda ya mfalme.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nasema siku ya leo onda ya mfalme kapate kutoka, ili ukapate kuinuliwa, utoke kwa umasikini uingie kwa utajiri, utoke kwa ufukara uingie kwa baraka, utoke kwa magonjwa uingie kwa afya, uingie kwa uzima, uingie kwa kufaulu, uingie kufanikiwa, uketi meza moja na wafalme, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Ausema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yule kijana akapata kibali.
Yes.
Haleluya. Na wakati aliwapata kibali, yule msimamizi wa ikulu akaenda akamtaja kwa Farao na kuombea siku ya leo.
Amen. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kampuni unafanyia kazi, kubarika na mtu mahali pale, ataenda ataje jina yako kwa manager, ili ukapokee promotion, ili ukapate kuinuliwa, ili ukapokee kibali.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Oh my God, oh my Father, kuna mtu siku ya leo anaenda kutoka na kibali, majina yake inaenda kutajwa kwa wakubwa katika jina la Yesu Kristo, ili akapate kuinuliwa, ili akapate kuinuliwa.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema akainuliwe, nasema akainuliwe, nasema akainuliwe, nasema akainuliwe.
Amen. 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 Amen.
Nasema na Yesu akasikia na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Aseme amen. Yusufu akatajwa kwa nyumba ya Farao, akatajwa mahali pale na Mungu akamsaidia, maanake roho ya Bwana ilikuwa ndani yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akiwa mahali pale, kijana masikini alikuwa mahali pale gerezani, Mungu akamsaidia akatafsiri ndoto ya Farao, na wakati alipotafsiri ile ndoto, ile ndoto mahali pale ikatimia, ile ndoto mahali pale ikatendeka, ile ndoto mahali pale ikafanyika, mpaka Misri mahali pale Akashangaa, manake hapakuonekana mwingine aliyekuwa na hekima kama Yusufu, aliyekuwa roho wa Bwana kama Yusufu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kijana mahali pale alimpenda Jehova, akapata kibali katika nyumba ya mfalme, na baada ya kupata kibali katika nyumba ya mfalme, mfalme mahali pale akasalenda, akashuka chini, Yusufu akainuliwa.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Oh my God, oh my Father, nasema mfalme akashuka chini, akatoa pete lake, akatoa mavazi ya kifalme, akamvika yule Yusufu na akamkalisha katika kiti cha enzi na akampea mamlaka ya kutawala katika taifa ya Misri katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Sipokee mamlaka makubwa siku ya leo, ukatawala katika ufalme wa Jehova.
Amen.
Na unaotawala katika ufalme wa Jehova, Jehova akupee neema na kibali ya kumiliki katika miliki zake, katika baraka zake, katika utajiri wake, katika uzima wake, katika mema yake, katika mashamba.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Oh my God, oh my Father, ukamiliki vitu vikubwa, ukamiliki magari makubwa, ukamiliki nyumba kubwa, ukamiliki maploti makubwa, maanake umeshapokea fedha ya Jehova, maanake roho ya Jehova wakaa ndani yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wa dunia wakafichwa siri za ufalme wa mbinguni, lakini wale waliitwa wana katika nyumba la Jehova.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu akawapa uwezo wa kuwafunulia zile siri ambao ni siri za ufalme wa mbinguni zenye ziko na utajiri na mali na baraka.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ziko na utajiri na uzima wa milele.
Yes.
Lakini wenye kiburi mahali pale wakafichwa, wenye kujiinua mahali pale wakafichwa, wenye masomo mahali pale wakafichwa, watenda dhambi mahali pale wakafichwa, wanatembea na ile kiburi yao, lakini mahali pale wataangamia baadaye.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wale wanyenyekevu, Jehova akawainua na akawaketisha katika kiti cha kifalme, mahali wanapotawala usiku na mchana katika baraka za Jehova.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninapozungumza namna hiyo, kuna watu mahali wanakosa amani, wanakosa usingizi mahali pale, na ni mpaka watalitaja jina lako ili ukapata kutoka kwa hiyo masikini katika jina la Yesu Kristo, ili ukatoka kwa hiyo hanga unapitia ukapate kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Nasema kuna watu watakosa usingizi mahali, haijalishi walikuwa ni maadui zako, haijalishi walikuwa ni wachawi, haijalishi walikuwa ni waganga, haijalishi ni marelatives kwa mahali pale amekuchukia, Bwana atawalazimisha wakalitaja jina lako ili ukapate kuinuliwa, uondoke kwa hiyo roho ya umasikini na uingie katika roho ya utajiri katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Akavalishwa pete na akavalishwa mavazi ya utukufu, mavazi ya kifalme.
Yes. Ndio.
Haleluya! Na ndiposa Yesu akasema mstari wa 27, Baba yangu amenikabidhi vitu vyote.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani utajiri wa dunia na utajiri wa mbinguni. Haleluya!
Amen.
Vyote viko mikononi mwa Jehova ama kwa Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Na yeye mahali pale anayempenda, yeye mahali pale amfunulie wingi wa utajiri.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo ikuwe ni wewe.
Yes.
Bwana akufunulie wingi wa utajiri ya mbinguni, wingi wa baraka za mbinguni.
Amen. Amen.
Haleluya, wingi wa dhahabu na fedha.
Amen. Yes.
Wacha Bwana akufunulie mahali pale, na wapate kuwa na uwezo wa kumiliki, ukawa na uwezo wa kupokea, na uwezo kuwa na uwezo wa kutawala pamoja na wafalme katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo anga ulikuwa unakaa, wacha Bwana akuondoe pale na akupandishe mahali pazuri, mahali pako na baraka zako, mahali pako na utajiri.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Imagine Yusufu alikuwa anakula pale katika seli, ile chakula ilikuwa mbaya, lakini wakati alipotajwa mbele ya mfalme, maisha yake ikabadilika.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Akaanza kukula meza moja na mfalme, akaanza kuingia gari ya mfalme, akaanza kutembea na mfalme.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akaanza kutoa orders akiwa mahali katika ikulu house, na ni yule kijana alikuwa ameshtakiwa mahali pale gerezani.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu akapata kuondoa kila hukumu zote zilizokuwa zinahukumu maisha yako, zili usije ukafanikiwa na kubarikiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Hizo hukumu zikapata kuondoka siku ya leo, na haki ya Bwana ikashuke juu yako, ili ukapokea kibali cha Jehova na ukapata kupokea haki ya Jehova, ili ukarejeshewa mamlaka yako, ili urejeshewe baraka zako, ili urejeshewe utukufu wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na unaporejeshewa utukufu wa Bwana, ninakuambia wakati wa Ukesha, inuka na ukapata kuangaza, maanake nuru ya Jehova iko juu yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati Yusufu alipotoka mahali pale, hakukaa maisha ya gerezani tena, bali akaanza kukaa maisha ya kifalme na akaanza kupeana maneno iko na hekima.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akaambia Farao, yale mambo yasikutishe.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hii miaka 7 kutakuwa na shida, kutakuwa na chakula katika taifa la Misri.
Amen. Yes. Ndio.
Mfalme mahali pale naone kibali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Apate watu wazuri, waende mahali pale Misri yote, wakusanye chakula, watie kule ghalani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Chakula mahali pale wangeweza kula miaka ingine 7.
Ndio.
Ile miaka mahali pale ilikuwa ya ukame.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndipo Farao akasema huyu kijana ako na maarifa mengi.
Ndio.
Akauliza mawaziri wake, akauliza watu wa State House.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza pata wapi mtu mwingine ako na hekima kama huyu?
Yes.
Na tena ni kijana mdogo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaangalia Misri yote, wakaona hakuna mahali wangepata mtu alikuwa kama yule Yusufu, mwenye alikuwa na hekima kubwa, alikuwa na maarifa makubwa yasiyo ya dunia mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakasema haina haja watafute mtu mwingine kwa mahali pale waziri katika ile taifa ya Misri, bali akapata kutumiwa nafasi, maanake mahali pale Roho wa Bwana alikuwa juu yake.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Imagine Yusufu akafanya kuwa the first prime minister.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na sio kuwa first prime minister peke yake, akapokea kibali, maanake Farao ameshampa pete na akainukia kiti cha enzi, akamwambia akalie mahali pale.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na ile gari Farao alikuwa anatembea nayo, akaachia Yusufu atembeange na akatembeange nayo, na akamwambia nimekupea mamlaka ya kuhukumu Misri isipokuwa nyumba yangu peke yake.
Ndio. Nayo. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani Yusufu alishughulika tu nyumba ya Farao peke yake.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wale watu wengine wote katika nchi ya Misri, Yusufu mahali pale akawatawala.
Yes. Ndio.
Yusufu mahali pale akawahukumu.
Yes.
Yusufu mahali pale akawanenea.
Ndio.
Haleluya. Na ile miaka Yusufu alikaa katika nchi ya Misri, kukawa na shida, kukawa na baraka, kukawa na amani.
Amen. Yes. Ndio.
Maanake fedha ya Jehova ilikuwa juu ya Yusufu. Siku ya leo mahali pale pokea fedha ya Jehova.
Amen. Amen.
Pokea kibali cha Jehova.
Amen.
Ukiingia kwa kampuni mahali pale inapokea faida.
Yes.
Ukianza kazi mahali pale inapokea faida.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukiingia kwa familia yako wamekosa amani, wanaanza kupokea amani.
Amen.
Wanaanza kupokea baraka.
Amen.
Wanaanza kupokea uponyaji.
Amen.
Wanaanza kupokea utulivu.
Amen.
Maanake your presence is recognized in that family.
Yes.
Nasema Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Nasema amen. Mpaka wale vijana wa ndugu zake walikuwa wamemuuza Yusufu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa wakati njaa ilitokea kule Israeli, ikawalazimu washuke kule Misri waende wakatafuta chakula.
Yes. Ndio. Yes.
Walipoenda kule wakapata Yusufu ndugu yao, alikuwa mahali pale prime minister, na yule kijana walikuwa wamemuuza, wakasema hana maana, wakasema hawezi kuwasaidia, wakasema hana masomo, wakasema hana maarifa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake waliona wamesoma, waliona wakiona ma certificate, wakaona ile ma certificate itawasaidia, wakawa mahali pale wapiga vita, wakadhani vita zitawasaidia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati njaa iliingia kule Israeli, ikawabidi waende kwa yule kijana mwenye hakuwa anajua vita, mwenye hakuwa na masomo, wakaenda wakamsujudia ili wakapata kupokea chakula.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Na siku ya leo ikuwe ni wewe.
Amen. Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ikuwe ni wewe.
Ni mimi.
Wale walikufukuza kule nyumbani waliona hauna maana, waliona hufai, waliona huwezi kuwasaidia.
Yes. Ndio. Yes.
Wakuje Nairobi wakutafuta wasaidie.
Amen.
Nasema wakuje Nairobi wakutafuta wakusaidie.
Amen.
Maanake walikuwa na madigrii, wakawa na madiploma, wakawa na kazi kubwa.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema kitu itendeke wakati anga zao, wakuje Nairobi wakutafute ili wapee msaada, waonyeshe njia ya kuendea, wakapate kufaulu na kufanikiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Sema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mungu akasababisha jambo kule Israeli, kukawa na kiangazi na njaa.
Yes. Ndio.
Maanake wale vijana mandugu za Yusufu walimdharau.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Walimdharau maanake alikuwa na shida na baba yake.
Ndio.
Wakienda kule kwa msitu kulisha ako na baba yake.
Yes.
Wakienda kule shambani ako na baba yake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Baba yake akishabakisha chakula, Yusufu alikuwa anakula mahali pale.
Yes.
Mpaka akamshonea kanzu ya ukuhani. Haleluya.
Ndio. Amen.
Wakamchukia.
Zaidi.
Yes.
Wakasemezana wakapata kumuuza ili asije kuwa na hali ya kurithi ufalme, akurithi mali katika nyumba ya baba yake.
Ndio. Yes.
Lakini namshukuru Mungu siku ya leo.
Ndio.
Maanake zaidi ya kurithi mali ya baba yake, akapewa mamlaka ya kurithi nchi mzima.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia unapopandishwa pete unapeangwa urithi, ni kama urithi unarithishwa.
Ye. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo mali inakuwa permanent yako na inakuwa sealed. Vile pete imekuwa sealed, imezunguka round, imefunganishwa.
Yes.
Hivyo ndivyo urithi wa baraka zako zinakuanga ziko sealed.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Danieli alipotoka katika tundu la simba, mfalme alikuja mahali pale akawa na hali ya kuweka seal kwa ile malango alikuwa amefunga ile nyumba ya simba mahali pale, ili mtu asije mahali pale akafungua ama akavunja, unless mfalme peke yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Sasa huyu kijana akavalishwa pete ambayo ni ya kurithishwa katika baraka za kitaifa.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na akavalishwa mavazi ya kitani, mavazi ya mfalme na kofia ya mfalme.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo mahali pale akawa ni mfalme.
Ndio.
Haleluya. Akawa mahali pale ni kuhani, akawa pale ni mchungaji.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na akapewa mamlaka ya kutawala utajiri wa Misri.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Akatawala utajiri wa Misri.
Miss.
Maanake alipokea favor ya Jehova.
Ndio.
Mahali neno imetia nguvu ni mahali imesema maanake Roho wa Bwana alikaa juu yake. Nisomee mstari ya mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kitabu cha Genesis 41 mstari wa 38.
Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu
Tupate wapi mtu kama huyu
mwenye roho ya Mungu iko ndani yake?
mwenye roho? Just imagine adui yule alikuwa adui wako, yeye alikuwa ameona atiwa wapi? Gerezani. Aosea wapi?
Hapo.
Aosea gerezani. The same mouth inandikilia, tupate wapi mtu kama huyu ako na roho ya Mungu ndani yake?
Ndio. Ndani. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya,
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya,
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Basi wewe.
Haleluya.
Amen.
Yaani mfalme anadikilia. Na ndiposa Yesu akasema mahali pale, asifiwe Mungu wa mbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo, maana amewaficha wenye hekima na wenye elimu mambo haya, akawafunulia watoto wachanga.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na by the way, watoto wachanga ni kama hao wananyonya.
Yes.
Haleluya. Hao wananyonyeshwa.
Amen.
Maanake they don't know sin. Hawana kiburi ndani yao, hawana majivuno, hawana vita.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. They are innocent.
Amen.
Basi sifa.
Amen.
Sasa they are the people wenye wamefichuliwa yale mambo yanahusiana na siri za ufalme wa mbinguni.
Yes.
Wao wanajua kule utajiri huko, kule mali ziko, kule baraka ziko, kule amani inapatikana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Basi sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yusufu alikuwa namna hiyo.
Ndio.
Hekima ya Bwana ikawa ndani yake, maarifa ikawa ndani yake, Roho wa Bwana akawa ndani yake.
Yes. Yes. Ndio.
Sasa akapewa ufunuo wa kujua vile ndoto ilikuwa inamaanisha.
Ndio. Yes.
Basi sifa.
Amen.
Akaambia Farao, kutakuwa ni miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa katika taifa la Israeli.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ya Misri mahali pale.
Amen.
Kwa hivyo kukuwa na mtu katika position atakaye kusanya chakula miaka 7 akapata kuhifadhi.
Yes. Ndio. Yes.
Ili miaka 7 ya njaa ile chakula ipate kutumika katika taifa la Misri mahali pale.
Ndio. Yes.
Farao akaona inapendeza.
Ndio.
Akauliza, tupate wapi mtu kama huyu?
Yes.
Bwana waziri akasema hakuna haja kutafuta.
Ndio.
Tayari tuko naye katika mikononi mwetu.
Yes.
Tumtumie huyu kijana atatusaidia.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapo chini wakaamurisha avalishwe pete nafasi.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
Basi wewe utakuwa
juu ya nyumba yangu, na kwa kuwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akavua pete yake ya
Farao akavua pete yake ya kifalme mkononi mwake,
mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu,
akatia mikononi mwa Yusufu,
akamvika mavazi ya kitani
na akamvika mavazi ya kitani ya kifalme
Na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni.
Na akamtia mkufu wa dhahabu shingoni kama hii yangu pia ya dhahabu iko recognized. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatiwa mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Mwake.
Shingoni mwake. Hallelujah.
Amen.
Lakini sasa shida hii mnaonanga nyoka, mnaonanga dhahabu. Hiyo ndio shida ya watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
They can't see the gold which those people they saw. You just see snake tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatoa kwa shingo yake, akavalisha Yusufu.
Akampandisha katika gari lake la pili
Akampandisha katika gari yake ya pili aliyokuwa nayo,
alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake,
na watu wakapiga kelele mbele yake, "Pigeni magoti."
"Pigeni magoti." Hivyo akawekwa juu ya nchi.
Hivyo akawekwa kuwa mtawala katika taifa ya Misri yote. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na ikatendeke hiyo siku ya leo kwa mtu aliyo katika madhabahu, kwa mtu ananitazama akiwa pale nyumbani, hiyo fedha ikawa juu yako.
Amen. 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 Amen.
Wacha Bwana akakuinue juu ya maadui zako, wale waliokuwa wamekusaliti wakuje wapige magoti mbele yako, wakuje sujudu mbele yako, wakuje washuhudie Mungu wako, waseme Mungu wako ni mkubwa, waseme Mungu wako anastahili kuabudiwa, Mungu wako ndiye peke yake anastahili kupewa sifa na utukufu. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote wakapiga magoti na wakapiga kelele na shangwe na vigelegele, wakaona Yusufu akiinuliwa, wakaona Yusufu akitawazwa mfalme katika taifa la Misri, kuwa waziri mkuu mahali pale, atakayesimamia taifa mzima, atakayesimamia mahali pale watu wa Misri. Basi apewe sifa.
Amen.